Matokeo katika muda wowote, hata kama mechi ingekuwa saa 9 usiku, kwa maandalizi tunayofanya, mnyama Simba Sports Club anakwenda kumfanya vibaya Al Ahly. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, kwa wale ambao walikuwa na mashaka mashaka na muda, mkulima achague jembe, na kwa ukubwa wetu Simba Sports Club lazima tuwe tayari kupigana na kupambana katika mazingira yeyote yale. Na kwa mantiki hiyo mechi yetu itakuwa ni saa 3 kamili usiku, na saa 3 kamili usiku huo huo tunakwenda kumfanya vibaya Al Ahly. Lakini niwakumbushe tu wana Simba ya kwamba hii sio mara ya kwanza kucheza mechi usiku. Tulicheza mechi dhidi ya US Gendarmerie, ilikuwa saa 4 usiku na tukamfunga bao 4 pale Benjamin Mkapa. Kwa sisi hatuna mashaka na muda hata kidogo. Muda wowote, wakati wowote tutakaopangiwa mechi yetu, sisi tuko tayari kucheza muda huo, na kwa maandalizi tunayoyafanya insha Allah tunakwenda kupata matokeo.
We hatununui si hela tubebwe. Hatununui si hela tubebwe. Wena shamba wenu bandikeni mabango to shamba wenu. Bandikeni mabango. Shamba wenu bandikeni mabango shamba wenu. Bandikeni mabango. Haya tununui si hela tubebwe. Hatununui si hela tubebwe. Haya tununui si hela tubebwe. Hatununui si hela tubebwe. Shamba wenu bandikeni mabango shamba wenu. Bandikeni mabango. Mcheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Na nasema hivi, wakati anaendelea Ahmed Ally, njoo ununue tiketi yako kwa ajili ya kwenda kumnyonyoa Ahly. Tiketi ziko hapa shilingi 5,000 tu. Sogea kwenye jezi hapa, dada na tiketi hapa zinauzika. Jezi zipo 15,000 kwako Ahmed Ally.
Na sisi tunaamini ya kwamba hakuna mwana Simba ambaye anashindwa kwenda uwanjani saa 3 kamili kwenda kuiona Simba yake. Sidhani na hatudhani kwamba kuna mtu eti atashindwa kwenda uwanjani sababu ni usiku. Mwana Simba wa kweli, mwenye mapenzi ya kweli na timu yake, mwenye mapenzi ya dhati na timu yake, anayetaka kuipeleka Simba yake nusu fainali, hawezi kushindwa kwenda uwanjani saa 3 kamili usiku. Hayupo mwana Simba wa hivyo. Kuelekea mchezo wetu dhidi ya Al Ahly, waamuzi ambao watachezesha mchezo huo wanatoka nchi mbalimbali. Mwamuzi wa kati anatoka Afrika Kusini, anaitwa Abongile Tom. Mwamuzi wa kati msaidizi vile vile, mwamuzi msaidizi namba 1 naye anatoka Afrika Kusini, anaitwa Zakele Siwela. Mwamuzi msaidizi namba 2 anatoka Madagascar, anaitwa Diminiana. Na fourth official yeye vile vile anatoka Afrika Kusini, anaitwa Jelly Alfred. Al Ahly ambao ni wapinzani wetu, kwa taarifa ya awali wanataraji kuwasili hapa nchini siku ya tarehe 27 ya mwezi huu wa 3. Viingilio katika mchezo wetu dhidi ya Al Ahly ni shilingi 5,000 mzunguko, shilingi 10,000 orange, VIPC shilingi 20,000, VIPB shilingi 30,000 na VIPA shilingi 40,000. Tunaamini ya kwamba viingilio hivi ni rafiki sana. Umeshavua samaki wako, umeshawapara, umeshawauza, unachukua mkwanja wako, unanunua tiketi yako itakayo, kama ni 5,000 ya mzunguko kule kwenye Vibe, Kama ni orange kwa shilingi 10,000, kama ni VIPC kwa shilingi 20,000, kama ni VIPB wazee wa kumwaga maji shilingi 30,000, ama kwenda kujiunga na wakali wa VIPA kwa shilingi 40,000. Lakini kama hautaki tabu, iko tiketi ya platinum kwa shilingi 200,000 pekee.
Hizo za kwetu sisi.
Tiketi za platinum unapata zawadi maalum kutoka Simba Sports Club. Ukiwa uwanjani unapata futari ya kutosha, lakini kama haitoshi unapata usafiri kutoka hotelini ukisindikizwa na king'ora mpaka uwanja Benjamin Mkapa. Ukifika Benjamin Mkapa unapokelewa na unapelekwa moja kwa moja kwenye siti yako, unamshuhudia mnyama anafanya yake, na baada ya hapo mechi ikimalizika mnarejea kwenye mabasi yenu luxury, mnarejea mpaka hotelini, hapo tunasambaana.
Hatari.
Lakini vile vile tunazo tiketi za Tanzanite kwa shilingi 250,000. Nazo unapata kifurushi kutoka Simba Sports Club, lakini vile vile unapata vyakula vya kumwagilile mpaka kusaza, na mwisho kabisa unapatiwa kadi maalum ya kuingilia uwanjani kwa maana ya car gate pass. Kwa wale ambao wanahitaji huduma hizo, iko namba maalum ya kupiga na kupatiwa tiketi hizo. Hapa nazungumzia tiketi za Platinum na tiketi za Tanzanite. Lakini wale ambao wanahitaji tiketi za makundi kwa maana ya executive ama mnyama package, nao vile vile unapiga simu kwa namba husika na unakwenda ofisini Masaki ambapo Simba Sports Club tuko hapo, unakwenda unanunua tiketi yako na mnapewa car gate pass ya kuingia nayo uwanjani, na hapo mtaingia kama kundi maalum kwa pamoja kwenda kumshangilia mnyama. Ndugu zanguni, tunaenda kucheza mechi na Al Ahly. Lazima tuelezane ukweli ya kwamba hii ni moja kati ya mechi ngumu kweli kweli ambayo tunakwenda kuicheza siku ya tarehe 29. Hii inakuwa ni robo fainali yetu ya 5 mfululizo ya michuano ya CAF. Kwanza kama taasisi, kama Simba, lazima tujivunie consistency, lazima tujivunie mwendelezo ambao tumekuwa nao. Tumekuwa sio watu wa kupanda na kushuka. Tumekuwa ni watu wa kudumu kwenye ubora wetu. Tumekuwa ni watu wa kuwa na mwendelezo chanya wa matokeo mazuri. Na ndio maana tumefanikiwa kucheza robo fainali 5 mfululizo. Hii ni robo fainali ya 5, hiyo sio kazi ndogo. Kuna watu wanacheza robo fainali mwaka huu, wanakaa miaka 5, wanakuja kucheza robo fainali nyingine. Lakini kwa Simba ni tofauti. Tumekuwa tukicheza robo fainali wakati hadi wakati. Maana yake ni kwamba uongozi umesimama imara, wachezaji wamesimama imara.
Haya Simba tupeleke nusu fainali. Haya Simba tupeleke nusu fainali. Haya lazima tupeleke. Tupeleke. Mcheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Safari hii ndugu zangu wana Simba, tunaitaka nusu fainali. Tumecheza robo fainali ya kwanza dhidi ya TP Mazembe, akatuondoa kwa bao 4-1. Tumecheza robo fainali ya pili dhidi ya Kaizer, akatuondoa kwa bao 3-4. Tumecheza robo fainali ya tatu dhidi ya Orlando, akatuondoa kwa mikwaju ya penalti. Tumecheza robo fainali ya nne dhidi ya Wydad, ametuondoa kwa mikwaju ya penalti.
Hii ni robo fainali yetu ya tano. Hii ni zamu yetu. Huu ni wakati wetu wa kwenda fainali.
We nasema Tanzania hakuna kama Simba, nasema Tanzania hakuna kama Simba. Oh Tanzania hakuna kama Simba. We nitabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani. We nitabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani. Aya nangu Tanzania hakuna kama Simba, nangu Tanzania hakuna kama Simba. Mama Tanzania hakuna kama Simba. Aya nangu Tanzania hakuna kama Simba. Nangu vimba vimba ukicheza na Simba.
Iwe jua, iwe mvua, iwe Ramadhani, iwe Kwaresma, safari hii tunataka nusu fainali. Yaani hatuna mjadala mwingine, Simba tunaitaka fainali.
We moyo natamani Simba hiyo na vitafurahi. Wanangu moyo natamani Simba hiyo na vitafurahi. Jamani moyo natamani Simba hiyo na vitafurahi. We naiona Simba hiyo nusu fainali. We naiona Simba hiyo nusu fainali. Moyo natamani ona vitafurahi. Jamani moyo natamani ona vitafurahi. We naiona Simba hiyo nusu fainali. Ucheza kuvimba vimba kucheza na Simba.
Njoo ununue tiketi. Yaani burudani yote hii utaipata tarehe 29. Tiketi zipo hapa kwenye jezi. Nunua tiketi yako shilingi 5,000 tu. Twende tukamnyonyoe Mwarabu. Kwako Ahmed Ally Mwangika baba.
Ndugu zangu, hatuna option nyingine safari hii. Option tuliyokuwa nayo ni moja tu, tunaitaka nusu fainali, na hii ndio itakuwa salamu yetu wanasimba wiki hii nzima. Ukikutana na mwanasimba mwenzio unamwambia tunaitaka nusu fainali. Na hadi tunafika hapa tulikuwa hatujaandaa slogan, lakini slogan yetu kuelekea katika mchezo huu tunasema tunaitaka nusu fainali. Kuitaka maana yake ni command, kuitaka maana yake ni kulazimisha, kuitaka maana yake ni kufosi, kuitaka maana yake ni kuipigania. Na safari hii tunakwenda kuipigania nusu fainali. Hatuko tayari na hatutaki kwa namna yeyote ile kuishia robo fainali. Breki yetu ya kwanza safari hii ni nusu fainali. Tumeshajifunza sana, tumeshaanguka sana, sasa ni wakati wa kusimama na yale yote ambayo tulipitia nyuma, dhidi ya Mazembe, dhidi ya Kaizer, dhidi ya Orlando, dhidi ya Wydad, yote yametuimarisha na sasa tumekomaa, tunakwenda kumdindia Al Ahly nyama na kwenda nusu fainali.
We hayo maneno yao aje waongee mdagena. Hayo maneno yao mwanangu mdagena jana mcheza. Hayo maneno yao wanangu mdagena. Hayo maneno yao baba mdagena. Hayo maneno yao mwanangu mdagena. Ucheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Mwaka huu mnyama anakwenda nusu fainali, lakini haiwezi kuwa nyepesi kama ambavyo tunafikiria. Lazima kila mmoja akumbuke kwamba tunakwenda kucheza na Al Ahly. Ndani ya miaka 10 iliyopita amecheza fainali 10 na amechukua ubingwa mara 9.
Uweze kuona huyo ni mpinzani mgumu kiasi gani tunakwenda kucheza naye, ni mpinzani hatari kiasi gani tunakwenda kucheza naye. Tunakwenda kucheza moja kati ya mechi ngumu kweli kweli katika maisha yetu. Tunakwenda kucheza na mpinzani mgumu kweli kweli katika maisha yetu, lakini amekutana na mnyama Simba Sports Club ambaye anaitaka nusu fainali. Al Ahly anakufa Benjamin Mkapa.
Haya mwanangu iwe mvua lazima tuwaoe, mwanangu iwe jua, mwanangu iwe mvua,
Lazima lazima
mwanangu iwe jua, mwanangu iwe mvua. Haya tunaitaka sie nusu fainali,
tunaitaka sie nusu fainali,
tunaitaka sie nusu fainali.
Tunaitaka sie nusu fainali.
Haya mwanangu iwe mvua, iyo mwanangu iwe jua, iyo mwanangu iwe mvua, iyo mwanangu iwe jua. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Zima TV tukutane Lupaso.
Wapo wanaosema ya kwamba Al Ahly akifika hatua kama hizi huwa anabadilika. Yaani Al Ahly wa kwenye makundi anakuwa tofauti, anapofika kwenye hatua kama hizi huwa anabadilika. Na sisi Simba tunasema Al Ahly akibadilika na sisi tunabadilika naye, anakaa
Oya we, hapo wenyewe poa. Oya we, oya oya we, hapo wenyewe poa. Haya zile tushubwada, maliza kama chizi, zile tushubwada, maliza kama chizi, zile tushubwada, zile tushubwada. Oya we, hapo wenyewe poa. Oya oya we, hapo wenyewe poa. Haya zile tushubwada, maliza kama chizi, zile tushubwada. Mcheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Usisahau kununua tiketi yako shilingi 5,000 tu. Tunakwenda kumnyonyoa Ahly. Sogea kwenye jezi, nunua tiketi yako. Unakosaje kuwa na kichinjio? Tunakwambia afe Mang'ati, afe Masai, tuna shida na nusu fainali.
Yaani tunaweka wazi kwamba Al Ahly akibadilika kama ambavyo wanasema huwa anabadilika kwenye hatua kama hizi za robo fainali, na sisi tunabadilika naye. Simba tujiandae na hii vita. Hii vita tunapaswa kupambana kweli kweli, tunapaswa kujitoa mhanga kweli kweli, tunapaswa kuweka rehani maisha yetu kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata ushindi tarehe 29. Ni vita ngumu, ni vita kubwa, ni vita nzito, lakini insha Allah tutakwenda kushinda. Na sisi malengo yetu ni kuimaliza hii mechi Benjamin Mkapa, na hilo linawezekana.
We Simba sio paka Mwarabu si jongobe.
Simba sio paka Mwarabu si jongo.
We Simba sio paka Mwarabu si jongobe.
Simba sio paka Mwarabu si jongo.
We usiombe kutane na kikuacha ukachinje kuku, usiombe kutane naye. Haya usiombe kutane naye. Haya usiombe kutane naye. We Simba sio paka Mwarabu si jongobe.
Simba sio paka Mwarabu si jongo.
We Simba sio paka Mwarabu si jongobe.
Simba sio paka Mwarabu si jongo.
Usiombe kutane naye, wacha ukachinje kuku, usiombe kutane naye. Ukicheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kwa hiyo ndugu zanguni, hii ni mechi nzito, lakini hakuna jambo zito wana Simba tukiamua kusimama imara. Mwacheni apite. Ni mtu
Katumwa huyo, katumwa huyo, katumwa huyo. Huyo katumwa na hali yake.
ni swaumu.
Hakuna jambo zito mbele ya mnyama Simba Sports Club. Tukiamua kusimama imara, tukiamua kusimama thabiti, tukiamua kuunganisha nguvu wana Simba, hakuna wa kutushinda Benjamin Mkapa. Na ndio maana tuko hapa kwa wekundu wa Feri kuwaambia matawi yote, kuwaambia wanasimba wote kwamba kila mmoja anapaswa kuunganisha nguvu, kila mmoja anapaswa kufanya kazi yake ipasavyo kuhakikisha kwamba Al Ahly anakufa Benjamin Mkapa. Kwa nguvu tuliyokuwa nayo wana Simba, kwa ubora tuliokuwa nao wana Simba, kwa wingi tuliokuwa nao wana Simba, tukisimama imara, tukisimama sawa sawa, hakuna wa kutuzuia Benjamin Mkapa, hakuna wa kuzuia Simba kwenda nusu fainali. Tusimame thabiti wana Simba, tushikamane kweli kweli. Al Ahly tunamzika hapo kweupe Benjamin Mkapa.
Warabu watalia mama oh. Warabu watalia mama oh. Yo mnyama kajipanga mama oh. Kulinda heshima. Oh, mnyama kajipanga kulinda heshima. Warabu watalia mama oh. Warabu watalia mama oh. Yo mnyama kajipanga kurudisha heshima. Wameongea mengi yote juu yetu sie, wametupachika majina ambayo sio yetu. Yo lazima atalia. Haya matango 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 matango, mcheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba wote nchi nzima, wana Simba wote duniani tulipo, tupambane kila mtu na uwezo wake, twende tukamtoe Al Ahly, na hili linawezekana sana. Na wala usisubiri kutumwa, na wala usisubiri kuambiwa. Nenda kafanye kazi yako mwana Simba, twende tukamtoe Al Ahly. Furaha tutakayoipata kwa Simba kwenda nusu fainali inakuwa ni furaha yetu sote, sio furaha ya Mangungu.